Shalom, mtu upendwaye sana na Mungu. Hii ni neema nyingine tena ambayo Bwana ametupatia ya kuweza kukutana mimi pamoja na wewe. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Lakini ili aweze kufanya mawazo yake mazuri kuwa halisi maishani mwako, wewe unao wajibu. Na ndio maana kwangu mimi hii ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako ni nini ulio mpango wa Mungu juu yako na nini ulio wajibu wako. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 11, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Hili ni andiko zuri hata kulisoma. Neno linasema ikiwa sisi binadamu wenye watoto tunajua kuwapa watoto wetu vilivyo vyema. Mimi nafahamu kwa kila mzazi, mtoto anapokuja kwako akiwa na shida, utampatia kilicho bora zaidi ili kuweza kutatua shida yake. Kwa mfano, amekuja kwako akiwa anasema labda nina uhitaji wa pipi, hautompa tu pipi yoyote mbaya. Hapana, utampa hela ya kuweza kununua pipi nzuri kwa sababu unampenda. Lakini neno linasema ikiwa sisi tu wanadamu tunaweza tukatoa vilivyo vyema kwa wale tunaowapenda, je, Mungu si zaidi atawapatia mema wale wamwombao? Na katika sentensi hii kinachonivutia mimi haswa ni kwamba kuna kipengele cha wamwombao. Hii inaonyesha kama mmoja, Mungu anatuwazia mawazo mema, lakini ili yeye aweze kufanya hayo mema kwa halisi katika maisha yetu ya kila siku, sisi tunao wajibu wa kuwa waombaji. Ni lazima tuombe. Ni lazima tujifunze kuwa watu wa kupeleka hoja zetu mbele za Mungu. Unapokutana na changamoto, unapokutana na hali ambayo haiko sawa, badala ya kulaumu, kulalamika au kutaka kuwashirikisha watu wengine matatizo yako, jambo la kwanza, hatua ya kwanza, ipeleke shida yako mbele za Mungu kwa maombi. Neno linasema yeye atakupatia wewe mema. Mimi sijui unakutana na changamoto gani, lakini ninaweza nikafikiria ya kwamba kama changamoto yako ni uchumi, basi mema kwako ni kupata jibu namna gani ya kujitoa katika majanga ya kiuchumi ulioingia. Kama changamoto yako ni afya, basi jibu ni uponyaji. Inawezekana changamoto yako ikawa ni ndoa, basi jibu ni amani. Au labda changamoto yako inawezekana umekuwa ukitafuta mtoto na hujapata mtoto mpaka sasa hivi, basi jibu ambalo Bwana atakupatia ni kupata mtoto. Haijalishi unapitia jambo gani gumu au changamoto gani ambayo inakufanya ulie au usikitike au uwe na majonzi. Mimi ninachojua neno limesema tumuombe, na maadamu tumemuomba yeye atatupatia majibu, atatupatia haja za mioyo yetu. Kwa hiyo huu ni wito kwangu na kwako, tuombe. Tunapokutana na changamoto tumshirikishe Mungu kupitia maombi, na yeye ameahidi kuwa atatupatia majibu. Mungu akubariki. Ninaamini utachukua hatua ya maombi kuanzia sasa. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka tumalize kwa maombi ya ukiri ya pamoja. Sema nyuma yangu. Haleluya. Mimi ni shujaa wa Bwana katika maombi, na ndiyo maana siku baada ya siku napokea mema ya Mungu. Amen.